Fahamu gunia kivipi? Sio tu kwa kazi yake, bali kinachoendelea ili kutengenezwa kwa gunia lenyewe. Utaratibu wa utengezaji huu ni mwepesi kama anavyosimulia mwandishi wetu Willy Dennis Njiru baada ya kuzuru kiwanda hiki kutoka kaunti ya Nakuru.
Gunia ni mojawapo wa bidhaa maalum vinavyotumika kwa wingi manyumbani, hali kadhalika sokoni, majukumu yakiwa upakiaji wa vyakula kwa minajili ya usafirishaji. Tangia jadi, wakulima kote nchini na ulimwenguni kwa jumla wametegemea pakubwa bidhaa hii ili kuhifadhi nafaka. Marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki ilifuatia mfumuko wa mifuko midogo iliyotengenezwa na budha ya gunia na hivyo kuongeza matumizi yake. Vipande hivi vidogo mithili ya ndengu hupatikana kwenye bidhaa ya polypropylene inayopatikana kwenye mafuta ya petroli na huwa stadi dhidi ya kemikali zinginezo ikiwemo ugumu na kutojivuta. Vipande hivi huvutwa kupitia upepo kwenye mfereji huu hadi kwenye mashine ya kuyeyusha, huku aina ya rangi ikiamuliwa hapa, kisha baadaye hutandazwa, kuvutwa nje na joto kudhibitiwa kwa kutumia maji. Kijikaratasi hiki huvutwa mara nyingine huku kikikatwa vipande vyembamba na kutiwa kwenye mashine hii inayopasha moto na kuvuta na kuvifanya vyembamba zaidi. Vipande vilivyonyooshwa hufungwa hapa kwenye vipokorokocho na kisha kuondolewa baada ya kujaa, jambo ambalo huhitaji tajriba kuu. Vipokorokocho hivyo hupangwa kwenye mashine hii inayo mizunguko 1,000 kwa kila dakika, ambayo hatimaye huelekea kushoto, kulia, juu, chini na kuumba gunia. Bidhaa iliyo tayari hupokelewa hapa na huwa ndefu mno, huku ikisubiri kukatwa vipande. Mashine hii ya mwisho hukata vipimo vya gunia za kilo 50 na 90 vile vile kwa uadilifu mkubwa. Hatimaye hushona pande moja na kuwa tayari kwa matumizi. Nilipata kuzungumza na wakazi wa hapa ili kupata maoni ikiwa walifahamu kinachotumika kutengeneza gunia, na majibu yao ni ya ajabu.
Nafikiria gunia zinatengenezwa na vitu kama nylon.
Nafikiria labda ni makongo ama plastiki ama chemical.
Gunia inatengenezwa na polythene, zingine zinatengenezwa na sisal.
Sasa ni wazi kuwa sote twafahamu jinsi bidhaa hii gunia inavyotengenezwa. Nikiripotia runinga TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.